Mpenzi mtazamaji wa Kenado Media, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu kwa taarifa zetu. Wakenya hasa kutoka kaunti ya Makueni wameshtuka baada ya tajiri Bill Gates kununua kaunti ya Makueni kwa mabilioni ya pesa. Fauka ya hayo, tajiri huyu mwenye asili ya Kiamerika ameapa kununua mabinti wote warembo kwenye kaunti hiyo. Akiwa katika hali ya ununuzi, kama Kenado Media tulikuwepo moja kwa moja. Tazama Bill Gates akizungumza Kiswahili na viongozi wa Makueni.
Bill Gates, hebu salimia huyu mtu mwenye ako na vitabu pia.
Oniaje? Poa sana. Salimia mama. Amambo mrembo.
Niko poa sana.
Haya, twende twende twendeni, twende huku hivyo. Ya, sasa sign tu hapo, sign tu hapo umenunua akaunti na warembo. Sawa sawa. Kaunti yenyewe nimeona ni mzuri. Wasichana ni warembo. Nimelipa pesa. Wasichana ndio ni wazuri, lakini huku kumekauka. Kumekauka sana. Heri ningenunua hata Machakos. Makueni iko sawa tu. Sawa sawa. So, acha nikuone kando. So Makueni County nimeona ni county mzuri, iko na warembo, alafu lakini hakuna mvua, lakini haina shida, nitanunua maji ya ku nitanunua mvua, nitanunua, niko na pesa. Alafu sasa kitu mfanye, I hope mambo ya Kenya hairule huku sababu
Mdozi, hiyo isikushtue. Mambo ya katiba ya Kenya hairudi sasa huku. Wewe hii kaunti ni yako, wasichana wote ni wako, kila mtu ni wako. Sasa kitu utafanya tu, utachukua yule Alfred Keter kuwa at least yeye ndio president, alafu kila kitu itakuwa sawa. Mimi nikuwa president, mambo iko sawa. Hata hivyo, viongozi wa kaunti hii walizidi kufurahi huku wakipigwa picha kando ya bwenyenye huyu. Ungedhani ni mfalme, kwani alipoingia kila mmoja alisimama na kutamani kupata fursa ya kuketi kando yake.
Nyika yenu huko, kwani mjaiona mzungu? Mnajifanyaje? Oh, sio hivyo. Unajua kukaa karibu na pesa ni mzuri. Sasa unajua ukiona tunang'ang'ana hivi ni sababu huyu jamaa ni pesa, hata yeye si binadamu. Bill Gates ni pesa, yaani ukimwona yeye ni pesa. Unajua sasa pia mimi nilikuwa nimebuku nikae katikati ya wazungu. Unajua huyu mzungu kando hii upande wangu wa kulia, kuna mwingine upande wangu wa kushoto. Sasa unajua mimi sinanga ka kitu, lakini nikikaa karibu na hao mabwenyenye najisikia ni kama niko na kitu. Sasa ukiona kila mtu anang'ang'ania akae karibu na hao watu, si ati oh, ni venye sawa sasa wako na kakitu. So lazima tukae karibu na kakitu, hata kama hatuna huenda tukapata. Unajua huwezi jua, ujue akishatoka hapa nini ita happen.
Hii ni aibu gani? Kenado Media, home of entertainment.